Bado hujasubscribe na ukumbushe usisahau kusubscribe katika ukurasa wako pendwa wa Mbonde TV. Na kama unavyoona pichani, mti huu ni mti wa mbaazi. Mti wa mbaazi una faida nyingi sana kitiba, una maajabu mengi kitiba. Kipindi cha nyuma huko nishawahi kuleta faida nyingi sana ya mti huu. Lakini darasa hili kama litapendwa zaidi, basi nitaleta takribani faida 20 au 30 za mti huu wa mbaazi. Japo sasa hivi kuna mambo kidogo mengine mengine yameingiliana, sijibezi sana katika tiba, lakini itakuwa ni chanzo au sababu ya mimi tena kurudi upya au kubezi sana katika tiba za asili. Naam, kama nataka umuone mchawi live usiku anavyokuja kuja kufanya kazi yake au kuja kuloga, cha kufanya atakuwa ukate kijiti cha mbaazi. Unatakiwa ufike katika mbaazi, ongea shida zako. Baada ya hapo kikate kijiti hicho. Ukishakikata unatakiwa uondoke. Kwa hiyo maana yake ukishakikata unatakiwa uondoke nyumbani, unaenda kukiweka katika mto ambaye au upande wa kichwani unakiweka, na mambo yatakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo wataalamu wote au wengi wanaosema kuhusu mbaazi kwa sifa hizi na sifa hizi au na sifa hizi ni sahihi kabisa. Hata mimi mwenyewe kwamba nathibitisha, kuna wataalamu wengi Facebook wanalizungumzia hilo, lakini mimi mwenyewe nalithibitisha hilo ni sahihi. Kwa hiyo kwa imani yako kama inakuruhusu, kama utaamini ukifanya hivyo, basi na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Nenda kakichume kijitiko kakikate, nenda nyumbani kwako kakiweke, lala. Lakini njiani ukisha kinaniwa katakurudi wewe nenda tuongoza tu na njia, ondoka mpaka nyumbani. Ni hivyo tu. Asante sana kwa wale walionifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufika tamati ya video hii. Tukutane kwa madarasa mengine yajayo.